Watu wanapenda sherehe zianze kwa wakati, lakini pia tumalize kwa wakati. Sasa haya ni maeneo machache ambayo nitakupeleka yanasaidia kukomboa muda sherehe inapokuwa imeanza. Jambo la kwanza ambalo litatusaidia kukomboa muda na kuifanya sherehe yetu iwe ya amsha amsha, sherehe isiyolala, sherehe ya furaha, ni eneo la sisi wageni walikwa. Wageni walikwa tunaomba tufike kwa wakati. Tunapokuwa tumefika kwa wakati, tunamwezesha MC pamoja na wanakamati kuanza sherehe kwa wakati. Wageni walikwa tufike kwa wakati, maharusi na wazazi wote wawepo ukumbini kwa wakati. Eneo lingine la pili ambalo linapoteza sana muda ni eneo la utambulisho. Ili eneo mara nyingi kwa sasa tumezoea utambulisho unafanywa na maharusi wenyewe. Mara nyingi ni mara chache unakuta labda kuna mtu ameandaliwa, lakini utambulisho unafanywa na maharusi wenyewe. Sasa maharusi, naombeni jitahidi sana uwe na maandalizi ya kuwatosha, uwajue watu wako, watambulishe kwa mpangilio mzuri. Jitahidi kwenda kwa mpangilio mzuri, inakuwa ni short and clear. Mfano, unapotambulisha labda umemsimamisha mjomba, epuka ile ya kuelezea elezea, unaanza kumtambulisha mmoja mmoja, huyu ni ba mdogo, yani huyu ba mdogo huyu, mara huyu ni kaka. Sasa huyu kaka tumekuwa naye tukacheza naye. Kumbuka yale maeneo yote unapoteza muda na unaifanya sherehe inakuwa imelala. Watambulishe hata kimakundi, ukitambulisha wale wazazi, baba na mama wanaofuata, watambulishe kimakundi, mashangazi zangu toka Dodoma, wajomba toka sehemu fulani, mama wadogo simameni, punga mikono. Ukitambulisha kwa staili hiyo, kama kuna mtu unataka kumwelezea, basi muelezee kwa kifupi sana. Eneo lingine ambalo linapoteza sana muda ni eneo la zawadi. Ili eneo MC usipokuwa makini, ni eneo ambalo unaweza ukajikuta umetumia muda mrefu sana na linasababisha sherehe inapoa, kwa sababu kila mtu anataka ongee, huyu anataka ongee, huyu anataka ongee, huyu anataka ongee, yaani kila mtu anataka anapotoa zawadi aongee. Sasa ili kukomboa muda, fanya hivi. Wewe mgeni mwalikwa, unapokuja kwenye sherehe, jenga mazoea, ile zawadi yako weka kadi ndani, ile zawadi yako iambatanishe na kadi au lebo. Watakie heri maharusi, andika hii kadi ni mimi nimetoa hii zawadi, naitwa fulani, namba yangu ya simu hiyo hapo. Kama kuna maelekezo unataka uwape wale walengwa wako, ni wazazi au maharusi, basi toa maelekezo ya maandishi afu yaambatanishe na ile zawadi. Ukifika tu kumbini unawapa, maharusi wakifika watakaa, watajua kwanza, watafahamu hii zawadi kumbe alitupa fulani na maelekezo yake haya hapa. Inakuwa inakomboa muda. Kuliko mtu anataka ongee, huyu amesema, mtu anasema mimi nataka tunatoa zawadi, tumekupa vitenge viwili, kwa hiyo mwanangu ukawe makini wewe. Sasa haya mambo ya wosia nani, unapoteza muda. Watu wanataka burudani, hawataki maneno. Unaona, tutoe zawadi, njoo na zawadi yako, weka zawadi, weka zawadi, tutoe zawadi, tucheze, tufurahi. Alafu eneo lingine kwenye hili zawadi, wazazi, tunasema zawadi za wazazi. Kuna wazazi wengine unakuta wameandaa mavitanda ama magodoro, makabati, wanaenda kusombelea yote, wanakuja nayo ukumbini. Sijajua wenzangu Wazalamo huko Dar es Salaam, lakini kutaja na ndugu zangu huko Wanyakyusa, Wakinga, Wandali, unakuta wamekubebea mikabati na mablanketi na masofa yote analetwa ukumbini. Jamani, tumieni mbinu za kisasa. Kama umeandaa sofa zako nzuri, kabati nzuri, mwite yule mpiga picha wenu, atakuja nyumbani mapema, atachukua zile klipu nzuri, akifika pale saizi kuna simu nzuri, basi zishuti zile zawadi zako vizuri, mwaishie mpiga picha ukumbini mapema, atavidisplay pale ukumbini, vitabaki vinacheza, kila mtu ataviona, kuliko ile ya kubebelea. Mnabeba toka madukani, mnaleta ukumbini. Tena jioni hamjaandaa usafiri, mnamwachia bwana harusi aanze kusomba, vingine tunaona vinalala ukumbini, makabati mengine anabomokea hapo hapo. Jengeni mazoea jamani, ndugu zangu Watanzania, mtu anaishi Kigoma, sherehe imefanyikia Mbeya, hamumuulizi, mnaenda kumnunulia makabati, mnaenda kumnunulia mavitanda, anaanza kwa niambie kusombelea masofa, anasombelea toka hapa mpaka Kigoma, yanafika. Kwa hiyo jengeni mazoea, kama yuko mbali kaeni naye, pigeni simu, hata kule vitu vinauzweje, mpeni hela, akifika kule ataenda kununua, itakuwa ni kumbukumbu nzuri na imefika kwa wakati mzuri. Eneo lingine ambalo tumekuwa pia tukilipoteza sana muda tusipokuwa makini ni eneo la tunasema mahosia yale ya wazazi. Lakini mimi nasemaga tu kusema niwape nafasi wazazi walete salamu na pamoja na shukrani kwa waalikwa.
Tukisema mausia, hebu mzazi jenga yale mambo ya usia kwa maharusi, ongea nao ukiwa bado uko nao nyumbani, tafuta eneo zuri unakaa nao, lakini siku ya mwisho wewe unatoa usia, unakutana na mzazi na usiombe huyo mzazi alikuwa aidha ni mwalimu, mzee anashika kalamu na karatasi, anaanza, mwanangu, pointi ya kwanza, kiburi yatakukuta kama anaomkuta mamako nyumbani. Pointi ya pili, ukawe ukawapende. Pointi ya tatu, jamani, haya mambo haya ongeni nayo nyumbani. Huku sisi haya tunakuja, watu wamekuja wana stress zao, watu wana mawazo yao, watu wamevurugwa na vikoba huku, wanataka waje hapa wafurahi, wacheze, wawapongeze watoto, wawahi kesho wakaendelee kupambana na majukumu mengine, wakaendelee kupambana na marejesho na nini. Sasa unafika unapovuta vuta muda, unakuta watu wanaanza kuondoka bila kula, bila nini, inakuwa sio nzuri. Eneo la mwisho ni eneo la chakula. Wapishi wetu, sherehe tuko 500, tuko watu 600, eh? Umekuwa umeandaa buffet mbili, buffet moja, watu wanakula yani saa 1:30 watu wanachukua tu chakula msululu. Jitahidi kamati, waambieni wapishi mnaowapa tenda za vyakula awe ni mtu ambaye anajiweza, anaweka buffet za kutosha. Tuna watu 600, sio mbaya kuweka buffet tatu mpaka nne. Tuna watu 700 ili ndani ya nusu saa watu wameshachukua chakula wanakula. Tunaenda kwa namna hiyo, kwa sababu tunataka muda mwingi utumike watu kufurahi, kuwapongeza watoto wetu, watu wacheze. Yani inafika hatua mama MC pia ile la kwetu wenyewe si MC, tupunguze pepe pepe nyingi. Wewe unaongea sherehe muda wote, unaongea unaongea, tunawaboa watu. Sikatai jokes kidogo, watu wafurahi, wacheke, utani kidogo, lakini watu waendelee kupata burudani hadi unapomaliza sherehe watu wanajiuliza, ah, mbona ilikuwa bado? Yani mtu waamini amini, unaona tu watu wamefurahi, watu wanatoka kwa wakati, wanaendelea kuendelea na majukumu mengine yanayowakabili siku ya kesho. Asante, Mungu awabariki sana.